Martha Koome na vilevile waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kujiuzulu umezua hamaki kwa wazee wa baraza la wazee wa Njuri Ncheke ya Ameru pamoja na baadhi ya viongozi ukanda wa mlima maeneo ya mashariki. Kulingana na Adian Aruyaru, kiongozi wa wazee wa Njuri Ncheke, suala la kuwataka viongozi hao kujiuzulu katika nyadhifa zao za uongozi halina msingi wowote, ila linakandamiza eneo la Mlima Kenya Mashariki. Viongozi hao wamesema katika uongozi wa Jaji Mkuu Martha Koome mabadiliko mengi yameshuhudiwa, huku pia wakimtaka rais kuingilia kati swala hilo.
Tunaona kuna watu lawyers ambao wameenda kotini and they are against the government, ndio wameenda kustaki ati wanataka kutoa Martha Koome kwa kiti chake cha Chief Justice. Huyo ni mtoto wetu, tunamuunga mkono na tunataka Wakenya wote wamuunge mkono. Kama wazee wa Njuri Ncheke, tunakupenda Muturi, lakini tunakuomba uwezi ukabomoa nyumba ukiwa ndani. Rudi kwa mzee, rudi kwa rais wako, rudi kwa deputy Kithure Kindiki ndugu yako, muongee.
Tunaomba Mheshimiwa wetu Rais alinde CJ amalize kipindi chake.
Na mimi nataka niulize hivi, huyu Martha Koome ambaye ni mwanamke wa kwanza kuteuliwa kuwa jaji mkuu wa Kenya, mimi naona kama watu wako na chuki na huyo mama kuwa jaji mkuu.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba ujenzi wa